Kwa nini umekuja? Yule mwanamke nitakiwa nimfundishe adabu.
Punguza hasira. Hasira zako zinapelekea watu kijijini wanakufa.
Hodi. Dada Rebeka.
Karibu.
Asante. Dada, sasa hivi.
Salama bye.
Kwema, samani. Nimeona nije mapema kama jinsi ulivyokuwa umeniambia kwamba leo naweza nikapata mzigo wangu.
Ni kweli, lakini hela bado haijakamilika.
Lakini uliniambia kwamba leo nikija na upata mzigo wangu. Inawezekana vipi kwamba hela haijatimia dadangu?
Unachosema ni sawa, lakini yule mtu ambaye alikuwa bado hajatoa mpaka sasa hivi bado hajaniletea pesa yangu.
Kwa nini niwe mimi? Na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Nisikilize dadangu. Mimi huwa ni mtu mzuri sana kwa mtu ambaye anaishi na mimi kwa uzuri. Ila ni mtu mbaya sana kama mtu anaishi na mimi kwa ubaya. Ninakuomba, naomba hela yangu.
Nimeshakwambia pesa yako haijakamilika. Unanielewa kaka? Unaweza kwenda.
Kwa hiyo kwenye haki yangu unanifokea, si ndio?
Sikufukuzi, lakini naona kama sio muelewa. Pesa yako ikikamilika utaipata, lakini bado pesa yako haijakamilika. Si unanielewa?
Kaka, naomba usifanye hicho unachotaka kukifanya. Tafadhali, twende nyumbani. Na unaelewa fika amna mtu ambaye anaweza kukuzuia wewe.
Nilishakwambia tangia muda, siwezi kufanya kazi na wanadamu kwa sababu sio waelewa. Unaona sasa leo hii naenda kudhulumiwa pesa yangu, haki yangu mimi. Alafu wewe unaliangalia tu. Unadhani hili ni sawa?
Na wewe ni mwanadamu kama wao. Utofauti ni kwamba wao hawana nguvu hizi ambazo tunazo sisi. Tunapaswa kuishi kama wao. Kaka Soma, kwa nini unakuwa hivi?
Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe umefurahishwa na hichi kitendo, si ndio?
Hapana. Yale ni mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Tunapaswa kuvumiliana. Tusiishi kama viumbe vya ajabu, kaka Soma.
Nisikilize. Kama sitoipata pesa yangu, nitakachokuja kumfanya huyo mwanamke, usije ukanilaumu.
Soma kakangu, najua nimekukosea sana, sikupasa kufanya hiki. Najua nimekukosea sana wewe pamoja na familia yako, lakini naomba nikuahidi halitojirudia tena. Mimi ni binadamu, nina mapungufu pia, na najua ni tamaa zangu tu ndio zimeniponza kufanya hichi kitu. Sikupanga kukudhulumu, lakini nilipitia tu kakaangu. Naomba unisamehe sana, na kupitia hili nimejifunza halitojirudia tena. Naomba unisamehe sana kakaangu, na nakuahidi ndani ya hii wiki nitakuwa nimeshalikamilisha hili swala, nitakuletea pesa yako. Wanja, naomba uniombe msamaha kwa kaka.
Rebeka, wewe ni kijumbe. Unachezesha watu michango, walikuamini. Kama amekuamini, kwa nini utake kuwadhulumu watu pesa zao? Ona sasa, leo hii mimi nisingetokea pale, nini kingekukuta? Umeshajua siri yetu. Kwa nini tuishi kujua asili ya mtu?
Na wewe ndo dada ambaye tunakutegemea kwenye huu mtaa. Ukifanya mambo kama haya inakuwa ni uaibishaji.
Nisikilizeni. Nimekuelewa. Mimi nimekusamehe. Ila nina sharti moja. Naomba uniletee mfuko. Nisikilize kwa makini sana. Kanyaga pale, alafu ule mchanga utakaokuwa ukanyaga, uzoe uweke humo kwenye mfuko, alafu nikabidhi. Sawa sawa. Rebeka, watu wamekuamini, na kama watu wamekuamini, unapaswa kuwaaminisha watu kwa vitendo vyako. Nadhani mpaka hapa tayari umeshanielewa. Ndani ya wiki moja kama jinsi ulivyosema, niletee hela yangu. Unaweza ukaenda. Ndara zako hizo nasahau.
Kaka usijali, hela yako atakuletea. Kwa tulivyomwambia, na imani kabisa hawezi tena kutaka kukudhulumu pesa zako.
Na asiponiletea hela, mchanga wake ninao hapa, na nitakachokuja kumfanya marufuku kuniingilia, sitaki. Niletee pesa yangu. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Naitaka pesa yangu.